Alright. Hii ni official countdown ya Amplifier. Haujakosea na haujapotea. Ni mida ya kuupa mwili pole, na sisi tunaupa mwili pole tukiwa Dar es Salaam. Tunatetea hoja zetu tukiwa Clouds FM, na haya ni makazi rasmi ya Clouds FM Amplifier kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni.
Yeah.
Ni mida ya paper number 1 baby.
Yeah.
Furahia yogurt zenye ladha tofauti kwenye ujazo kadha wa kadha. Hii ni Alsas, ladha ya Tanzania.
Sawa.
Sawa.
Professor Vido Vidox.
Ehe, time yetu eh.
Mida ya paper number 1.
Hey, kwenye page 1 leo nimekuambia tuko na Stamina ambaye ni mwakilishi wa kundi la Rostam, ni member.
Yeah.
Yeye ni anaunganisha ile Rostam, yani Roma na Stamina.
Yes.
Uh-huh.
Hili ni kundi la muziki la wanamuziki wa hip hop ambalo lina muda kidogo na wamekuwa wakifanya harakati zao za kimuziki wakipishana kwenye hoja, kwenye mambo yote mbalimbali.
Yeah. Okay.
Mmoja akiwa Simba, mmoja ni Simba na mmoja ni Yanga.
Uh-huh.
Stamina ni Yanga, Roma ni Simba. Kwenye majukwaa wanashindana hivyo hivyo.
Yeah.
Huyu akisifia hivi ama vile, huyu anasema upande wake na huyu upande wake.
Yeah.
So ameendeleza kwa miaka yote kwenye kundi lao ni ubishi na ushindani, na Stamina amekiri ni utamaduni wao.
Mm.
Wimbo mpya waliotoa ambao wamezungumzia siasa, mmoja amesimama upande wa Chama cha Mapinduzi na mwingine amesimama kwenye upande wa Chadema, yani upande wa upinzani hivi.
Yeah.
Yani upande wa chama tawala na upande wa upinzani.
Vyama vya upinzani kwa kifupi.
Yeah.
Yes. So kila mmoja amekuwa na hoja zake, huyu anaongea haya, huyu anaongea haya, wakituma ujumbe kwa mama. So kwanza nikatamani kufahamu kuhusiana na ujio wa hili kundi kurudia tena na kufanya kazi zao za kimuziki, lakini pia kuhusiana na wimbo uliotoa na mengine. Stamina anatueleza.
Dhima ya wimbo ni kuweza kuonyesha kwamba tupo kwenye nchi ambayo ina pande mbili, yaani kuna watu ambao wana harakati yao kupinga uongozi uliokuwepo madarakani na kuna watu ambao wanasupport uongozi uliokuwa madarakani na maisha yanaendelea. Kwa katika kila jamii lazima kuwe kuna mkanganyiko wa watu wawili. Kwa dhima yetu sisi ilikuwa ni kuweza kila upande kuweza kuwa na haki ya kusikilizwa, anayesema hichi asikilizwe na anayesema hichi asikilizwe. Kwa ni dhima ya amani kabisa, wala haihusishi matatizo yoyote nje na uvunjaji wa sheria.
Okay, sasa hivi mmesema Rostam ina Roma alianza kwa kutizi Rostam inarudi kivingine na account imefulia. Kuna misukosuko iliwahi kutokea hapo mkasema Rostam labda itulie kwanza au ipumzike kwanza?
Hapana, ni tuliacha kwa sababu Rostam tuliacha kwa sababu tulikuwa tunataka tuweze kupata project nyingi za pamoja, sababu tulikuwa tumetoa tu hizi project za kawaida tu, back za kawaida na sijui Mwajuma sijui na sijui hizi za kawaida. Sasa huu muda wote tulikuwa tumechill, tulikuwa tunatengeneza project sababu tumeshakamilisha. Tunatarajia kuachia EP nadhani si baada ya siku nyingi, ambayo ina ngoma 9. Kwa hiyo tuna ngoma 9 mpya ambazo tunazirekodi. Kwa hicho kipindi cha ukimya ndio hivyo, lakini kitu kingine tulipata shida ya vitu vya Rostam kuwa vinapatikana wapi, kwa sababu kipindi cha nyuma utakuta mimi nilikuwa na post nyimbo za Rostam, labda kuna nyimbo sometimes nyimbo zinakaa kwenye akaunti yangu, nyimbo nyingine zinakaa kwenye akaunti ya Roma, lakini tulikuwa hatuna official page za Rostam kama Rostam. Kwa hiyo tulisema tukiwa tunarudi this time around ni lazima kila kitu kikae sawa. Ndio kama hivi sasa hivi umeona tuna Instagram page yetu, tuna page ya YouTube, tuna page za huko kwenye ma digital platforms nyingine zote. Kwa hiyo maana yake kama tumeanza na upya, hata zile nyimbo ambazo zilitoka awali maana yake tunaanza nazo upya kwenye hizi account mpya. Kwa hiyo tuliamua kuweka vitu vyote vikae sawa. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kuhangaika, kitu cha Rostam utakikuta kwenye account ya Rostam, kwa tofauti na zamani cha hichi kiko huku hichi kiko huku, hapana. Kwa hiyo ndio moja ya vitu ambavyo vilifanya tuweze kuweka vitu hao, kulikuwa hakuna sababu hiyo.
Okay, tunaona kuna pande mbili ambao tuna wengine wataitafsiri, mmoja yuko upinzani, mwingine yuko chama tawala, ambaye chama tawala ni wewe na upinzani ni Roma. Hiyo picha tunataka tuipate ilikuwaje kwenye kuanzia kurekodi, na tunajua Roma hayuko Tanzania.
Changamoto kama sisi tumeshazoea, kwa sababu mimi na Roma tunatofautianaga kwenye kila kitu. Sisi sio hivi tu, hata mabishano yetu tukuta tunaongea, ni watu ambao tuna argue sana, yani tunabishanaga sana, hatujakaa kwenye mstari mmoja, na ndio maana sisi tulisema basi popote ambapo sisi tu kama kuna kitu tunaongea basi lazima kile kitu kiende against. Roma Simba, mimi Yanga, Roma mrefu, mimi mfupi, Roma mweusi, mimi mweupe. Yaani kila yani tuna utofauti wa vitu vingi sana. Kwa hiyo inasumbua kipindi tunafanya, lakini haitusumbui sana kwa sababu uzuri tunafanya vitu ambavyo tuna passion navyo, kwa hiyo inakuwa rahisi.
Umemsikia eh?
Yes.
Wamesimama mle mle kwenye kupishana kwenye nini, yani miaka yote imekuwa hivyo. Sasa nikatamani kufahamu wanapokuwa sehemu mbili tofauti, mmoja yuko Marekani, mmoja hapa, hakuna ugumu kwenye kazi.
Yeah.
Roma atahitajika, wanarudisha kundi lao kuwa active, Lakini watahitajika kwenye shows, watahitajika kwenye mambo mbalimbali.
Ndio.
Watafanya vipi? Mnafanya kazi mkiwa sehemu mbili tofauti. Yeye yuko Marekani, wewe upo huko. Haujauona ugumu labda kwa sababu kuna muda itakuwa wa shows, mtaalikwa kama Rostam, itabidi muende pamoja, kwenye matukio mengine atakuandaa video na vitu vingine.
Kiukweli ugumu upo, ugumu upo. Siku hizi dunia imebadilika. Kwenye utendaji wa kazi haina shida, kwenye ufanyaji wa kazi haina shida kabisa, tunafanya kuanzia studio, sijui zote tunafanya. Lakini kwa mfano kama hivyo tukapata shows kama hivyo inakuwa shida kwa sababu yeye hayupo. Endorsement zingine zozote ambazo zitafanya hazitahitaji tuwe pamoja sehemu moja, inashindikana. Kwa hiyo ugumu upo kwa yeye, ugumu upo kwa asilimia yake, japo sio sana kwa sababu kazi zinaelewana, lakini ugumu.
Okay. Wimbo ambao umeutoa, nimeona comments kwanza kwenye page yako, comments ni nyingi sana, zaidi ya moja. Wako ambao hawajapenda party yako, wanadai wamependa party ya Roma. Hiyo vipi, umeipokeaje na umezisoma hizo comment, umezichukuliaje?
Yeah, nimesoma na ndio maana sijafunga comment, nimeacha makusudi hili kwa sababu huwezi kukataa. Yaani hatuwezi kuwa wote tupo kwenye same page, haiwezekani. Na wanaokataa ni wengi kwa sababu ya watu wote, yani karibia Watanzania wengi tumekuwa watu wa kukosoa sana, sio kwenye issue ya mambo ya siasa na serikali, hata kwenye vitu vingine, kuanzia kwenye mipira yetu, kwenye muziki wetu. Yaani watu hawapendi vile vitu, kusifia vile vitu ambavyo vinaonekana. Wao wamezoea tu kuponda ponda tu. Ndio maana hata umeona hata kwa mfano mtu akitokea na page ambayo yeye anaponda vitu vinavyoendelea kuanzia mpira si nini, mara nyingi wanapataga wafuasi kwa sababu watu wengi hawapendi. Lakini mimi hizi comment tulizitarajia, lakini sisi tulikaa kwenye upande wa kwamba hapana, kuna shilingi mbili hapa, kuna shilingi ya Chadema na kuna shilingi ya upinzani na kuna shilingi ya wana CCM. Kwa hiyo tusiogope nani atapata comment mbaya, kwa sababu hata Roma naye pia kwa watu wa CCM hapati comment nzuri, na mimi pia kwa watu wa Chadema siwezi kupata comment nzuri. Kwa hiyo tukisema tuanze kuangalia comment, hatuwezi kufanikisha jambo letu na singetoa hata wimbo. Kwa hiyo sisi kuhusu habari za comment sio kitu ambacho tunajali sana au tunajaji sana. All we know, sisi tunaangalia lengo letu ni lipi. Comment ni kitu cha kawaida. Shabiki ana bando, atatukana, ata comment, lakini wapo ukiangalia hata kwenye hizo comment kuna watu wanaelewa, kuna watu wanaelewa nini maana ya sanaa. Ile nyimbo ukisikiliza ina sanaa. Kwa hiyo tukikaa kwenye upande wa sanaa sisi tumefanikiwa. Kwa hiyo hizi comments mbaya hivyo, hizo ni parts za game tu. Hauwezi kukubalika na kila mtu wala huwezi kupendwa na kila kitu unachofanya.
Na umemsikia eh?
Yeah.
Ila sikumaliza naye. Unaweza kuja kushangaa walezi wa muziki wakaibuka na hoja zao ambao ni Baraza la Sanaa la Taifa.
Yeah.
Imebidi nimuulize wana baraka kwenye hili, sababu kama taratibu zao zilivyo, wana wajibu wa kusikiliza wimbo before hujatoka. Wao wamefanya hivyo? Kipani yale maswali ya future, yaani unakuwa unatabiri vitu. Kina nini?
Hapana, kwa kweli, hapana, hapana.
Okay.
Yaani tuwe wa kweli.
Umejiandaaje labda wakisema una chembe chembe zozote labda za kuibua mikanganyiko kwenye mitandao na kuibua taharuki?
Ni sawa, wana haki hiyo pia, kwa sababu wao ndo chombo cha ufuatiliaji wa hivi vitu, kulinda maadili na kila kitu. Kwa hiyo kama wataona haiko sawa, pia wana haki. Mimi sioni kama eti watakuwa tuseme wanazingua au hapana, watakuwa wanafanya kazi yao vizuri, kwa sababu wana haki ya kuangalia maadili na kuyalinda. Mimi sio tatizo, lakini wakisikia na wakakaa chini wakasikiliza vizuri hii nyimbo, ukikaa chini ukisikiliza vizuri, basi unaweza ukaiacha sanaa, yani unaweza ukaiacha sanaa itake part yake, kwa sababu ni sanaa ndo ambayo imetumika. Tumekaa kwenye pande mbili ambazo kwa kweli current situation ndo vitu vilivyo hivyo. Kuna watu wapo upinzani, kuna watu wapo kwenye chama. Huku Oktoba tunatiki, huku no reform no election. Hatuwezi kuvikimbia hivi vitu, ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo sisi tumefanya kitu ambacho vipo. Kwa hiyo ni sisi tumekaa kwenye engo ya sanaa zaidi. Lengo lilikuwa sio kuharibu maadili wala kuleta chuki wala kuleta mmomonyoko wote. Lengo lilikuwa ni sanaa imefanya kazi yake.
Bana Stamina, tunajua wewe ushazungumza na kusema ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nafikiri ukiweka labda hii wakaisikia Watanzania kwamba ulitumia sanaa yako na chama chako kuwasilisha message kwenye huu wimbo, iko sahihi?
Yes, nimetumia sanaa yangu na chama changu kwa sababu mimi, unajua watu wengi hawajui. Mimi hata nashangaa watu ambao wanaona eti kwamba umetusaliti. Nimekusaliti kwani lini nishakuambia mimi Chadema? Mimi sijawahi kuwa chama cha upinzani. Watu wanasahau kitu. Kama unakumbuka kipindi cha marehemu Magufuli, mimi nimeshavalishwa kofia ya Magufuli. Hata kwenye peji yangu kuna picha ambayo Magufuli ananivalisha kofia za CCM, kama unakumbuka kwenye kampeni. Mimi sijawahi kuwa, hata kwenye nyimbo za previous sijawahi kuwa Chadema. Mimi familia yangu kuanzia baba, mama, mimi nimekuzwa kwenye engo hiyo. Na mimi ni kama Mtanzania na haki ya kuchagua chama cha cha kukishabikia. Ni kama kwenye mpira, huwezi kunipangia mimi niwe Simba au kanipangia mimi niwe Yanga. Hapana, naenda pale ambapo napaona mimi pako sawa. Kwa hiyo hata mashabiki hawataki kuchukulia vitu personal. Mimi kuwa CCM sio kwa ubaya, kwa sababu kwani CCM ni nini? Ni dhambi, ni chama kama vyama vingine. Kwa hiyo tunaoshabikia CCM ni tuko sahihi, wanaoshabikia pia Chadema wako sahihi kwa upande wao.
Okay. Bana Mr. Stamina, nikushukuru sana. Kama una lolote la kumalizia kuhusiana na huu wimbo.
Shukrani sana bwana, tunashukuru. Maana ndani ya masaa machache mapokezi yamekuwa makubwa, na tunapo hivi inatokeaga sana Rostam tukiwa tunafanya vitu vile. Tunaomba tutegee sikio, yani tunaposema Rostam is back hatudanganyi, na sio kwamba eti tunachelewa kuleta chuma nyingine. Tuna vyuma 9 viko ndani ya EP na vyote vinabidi viondoke. Kwa hiyo ni mawe juu ya mawe. Endelee tu kusupport Rostam, tupo kwa ajili ya amani, tunasisitiza tupo kwa ajili ya amani, na vyovyote tunavyovifanya basi haki zinakuwa zimehifadhiwa. Kwa hiyo waendelee support, na asante sana kwa media kama hivi nyinyi na Biayo, mnatupigia simu, mnatufanyia interview, mnazidi pia kusupport daily. Kwa hiyo tunashukuru kwa kila mtu ambaye anasupport issue za Rostam.
Anaitwa Stamina, member wa Rostam, akiwa amezungumzia comeback ya kundi lao na namna ambavyo wameshaanza na kazi yao hii ya kwanza, huku wakiwa na vyuma vingine 9 kibindoni ambavyo wanasema vinakuja, na watu wakiona vitu vinafanyika hivi basi kwa upande wao haki imehifadhiwa.
Okay. Yeah. Sawa.
Yeah. Page 1.
Basi sawa. Page 1.
Yeah.
Special thanks kwa Vidonga, ameishi na sisi kwenye paper number 1.